Shimo, shimo.
Kukaa hivi hivi, mchezo, vikoba.
Oi, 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 oi.
Ah, Mr. Brighton.
Oe, niambie baba.
Boya ba. Inakuwaje mzee?
Kama kaa harakati.
Mungu anabariki. Ah, kama hivi baba.
Ah, bwana mama mtu nini mama la mama.
Ya. Karibu sana.
Asante.
Karibu kwetu.
Shemeji vipi? Oya, sikia sasa.
Baba. Naona ni kimya cha muda mrefu sana. Nini shida baba?
Ah, wewe si unajisahau sana. Wewe unaona kama michongo kama hii ya kukaa na mama mtu nyumbani ndio kwako unaona hizi.
Siku moja moja tuna refresh mind kidogo, unajua.
Sikia sasa.
Ya.
Ule mpango ule kila kitu kishakaa sawa. Kwa hiyo cha msingi wewe asubuhi sana unatakiwa uje mtaani.
Ah, okay sawa. Hiyo haina shida. Kwa hiyo kwa labda nimechelewa chelewa itakuwa saa ngapi? Saa 2 3 4.
Sio umechelewa, yaani hilo swala la kusema umechelewa haliwezekani. Wewe saa 1 tu mapema inabidi ufike. Kwa sababu mipango yote ishakaa sawa.
Basi sawa, si kwa ujanja wetu ila tumtangulize Mwenyezi Mungu. Ukifanya wepesi basi kila kitu kitakuwa fresh.
Yeye marasi mnakuwa na imani hapo imani zenu. Karibu sema mimi nataka kuna mtoto mmoja nimwahi hapo kati, huyo mtoto mkali kama Mpemba fulani.
Mwanangu, kama kawaida yako mshikaji wangu wewe. Mwanangu, hauogope ngoma mshikaji wangu? Sababu mbaya zaidi huu mtaa kila mtu anakujua mwanangu Brighton, Brighton, Brighton. Ah, hebu jaribu kidogo kujishusha, si unajua utazeeka mapema mzee.
Unajua yeye marasi jua kama mnasumbua sana. Yaani muda mwingine yeye vile vitu vyenu vile mkipiga nini ile mkiwa mnavuta vitu vyenu basi mnajiona nyewe yani wasamaria mwema yani.
Ah, sio mshauri. Yaani mbaya zaidi ni ndugu kabisa unataka watu washikane vitanzi. Sio jambo zuri.
Oh, sikia, kila mtu anachagua anachokitaka. Umeona mfano kama wewe. Mimi maasi kazi yenu kuvuta bangi, ndio starehe zenu. Mimi starehe yangu acha nipite nao. Na wakusanya napita nao mwendo wangu.
Mwanangu, mimi nimekuita kuhusu yale mazungumzo.
Mama.
Yale mazungumzo tuliyozungumza umeyachukuliaje?
Yale mazungumzo mama anayafanyia kazi. Nayafanyia kazi. Nilikuelewa vizuri tu. Na mimi mama siwezi kukupinga kwa jambo lolote. Isipokuwa kama hili, nilikuwa naomba tu unipe muda kidogo angalau niendelee kulifanyia kazi. Hichi unachokitaka utakipata mama.
Sawa. Kwa hiyo unayafanyia kazi au umeyasikia tu unaacha tu? Mimi nataka mjukuu.
Sawa mama.
Umenielewa? Wenzangu wote wanaitwa bibi. Mimi kwa nini siitwe bibi?
Sasa unajua kilichochelewesha mama kugundua hili tatizo, tulikuwa tumepanga wenyewe tukae kwanza, alafu baadaye ndo tutafute mambo ya mtoto. Ndio maana tumechelewa kugundua mama. Lakini sasa hivi kwa sababu tumeshaligundua hili, hilo unalotaka nitalifanya mama. Unajua hata yeye mwenyewe pia anatamani kuwa na mtoto kama unavyotamani wewe kuwa na mjukuu. Hata mimi mwenyewe natamani hapa, naona wenzangu tuliooa pamoja wana watoto, watoto wanacheza wakubwa.
Sasa ninachokwambia, oa mke mwingine. Kwani lazima mng'ang'anie umezaliwa naye yule? Eh?
Nakuahidi mamangu, mimi nitaoa tena mwingine, ila tunaomba nafasi tu kidogo. Kuna vitu fulani navifuatilia ambao tumeambiwa na madaktari kule, inawezekana vikifanyika labda vinaweza vikabadilisha.
Kutoka kwake yeye.
Inawezekana kwa sababu sasa hivi
Nitang'oa mvi zangu.
tulienda hospitali, kuna vitu fulani wamesema vinaweza kuwezekana, labda kama tukisubiri subiri.
Hana uwezo wa kubeba mimba yule. Umenielewa? Hapa cha msingi tafuta mke uoe. Usiniambie nitafuna na yule. Nana.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, nitafanya hivyo mama.
Lifanyie kazi. Nang'ang'ania tu kama umezaliwa naye.
Nikirudia tena, tafuta mamako mwingine. Kadie magutu wewe.
Nini tena kinachokufanya unanuna mke wangu?
Unajifanya hujui, unajizima data. Yaani sipendi urafiki wenu wewe na Brai, tena ninavyomchukia.
Sasa Brai kafanya nini? Brai mimi ni rafiki yangu tangia siku nyingi.
Kwa hiyo ufahamu anayofanya hapa mtaani.
Sasa unahisi labda Brai anaweza kunishikia akili kweli? Yule tupo katika harakati za biashara. Hivi discuss, angalia, tunaishi maisha mazuri, tunabangaiza kupitia yeye.
Au mpaka siku kuta nimelala kitanda kimoja ndio utakuja kuamini haya maneno ninayokuambia,
Mbona unanipa kuwaza sana mke wangu? Unanipa shida ujue. Yaani unanipa kuwaza kwenye akili yangu nashindwa kufikiria vitu.
na bado utafikiria na utaendelea kuwaza sana. Kweli nimeamini, ukistaajabu ya Musa utashangaa Firauni. Sasa chagua mambo mawili kati yangu mimi au Brai. Uamuzi ni wako.
Shimo, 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 shimo.
Habari kaka.
Safi. Vipi, mbona asubuhi asubuhi?
Kaka, mimi nimerudi nyumbani. Tena nimerudi nyumbani mazima, yani namaanisha kwamba ndoa imenishinda.
Sawa, lakini shemeji naye ana umuhimu wake. Lazima angekuja na wewe hapa akasema shemeji, nimemrudisha. Inakuwaje umerudi mwenyewe?
Sasa kaka, shemeji yako bado ananipenda. Mimi ndo nimesema siitaki hii ndoa. Anaweza akanirudisha kweli? Nimeamua nirudi mwenyewe.
Haya, tuachane na hayo yote. Wewe hapa utaishije ikiwa mimi mwenyewe tilipu mchanga tilipu kokoto, si mkazi sana wa hapa. Wewe utakaaje mwenyewe peke yako hapa? Niambie. Na isitoshe hauna kitega uchumi chochote kile ambacho kitakachokufanya wewe uishi hapa.
Sasa kaka, unafikiri mimi nitafanyaje? Mimi nimeshindwa kumvumilia yule mama mkwe wangu bwana.
Tatizo ni mama mkwe tu.
Ndiyo.
Yaani dada, unashindana na mtu mzima, ule ni utu uzima tu. Lakini pia isitoshe, mbona shemeji ni mtu mzuri tu. Mara kwa mara tunapoonana tunasalimiana, tunacheka, na inaonekana ni mtu mzuri tu.
Tatizo kubwa ni mama mkwe. Yaani mume wangu hana shida kabisa, ila yule mama mkwe wallahi huwezi kuishi naye hata dakika mbili.
Mimi nitazungumza naye tuone unafanyaje, lakini pia na wewe usije ukawa mkaidi mkaidi.
Tena hapo unapoenda kuzungumza naye, kaa naye chini shemeji yako mwambie. Ikiwezekana pale kwao tuhame au mamake arudi kijijini ili tuendelee kuishi kwa amani.
Sasa naomba unielewe, hiyo ni mipango ya shemeji. Hawezi akahama kwao akahamia kwenye nyumba ya kupanga wakati nyumba yao ipo. Hiyo wewe na yeye makubaliano yenu, sawa? Sikiliza shemeji, dada, achana na hayo yote yanayoendelea. Mimi nikiongea naye naomba msikilizane na mume, sawa?
Sawa. Basi haya, fanya basi mpango kaka, maana inabidi hata akiwa anaongea maneno yake ninywe soda. Asante.
Ndio hivyo basi, uende usikilizane na mumeo, sawa?
Sawa. Basi haya kaka, kwa heri.
Haya basi sawa, na mimi mwenyewe natoka.
Na naenda. Haya.
Bwana Ticha, nimefurahi kukuona mshikaji wangu. Na bwana Ticha, mimi na anko wangu bwana.
Yuko wapi? Morogoro Kisaki ndani ndani huko ticha yangu. Yaani kitu ambacho nilikuwa nakutafutia wewe ticha ni hichi kimoja. Ticha, mimi yule anko wangu nataka nimlete mjini, yule nataka aje kuwa na mjanja. Si unajua bwana Kisaki yuko polini yuko ukamu. Si unajua tena ticha, inabidi aje kusoma hapa unasema.
Kwa hiyo unakaa naye wewe.
Nataka aje magetoni mimi niishi naye kigangster. Si unajua ticha ana baya mwa anko wangu. Ticha.
Unajua bana, elimu sasa hivi ya kijijini kule. Yaani kule unajua ni bora zaidi kuliko hapa sasa hivi.
Ah, ticha.
Na kweli wewe sasa hivi ufikirie. Asubuhi ukiondoka unamwacha na nani? Hapa. Sasa kwa mfano wewe ukitoka hapo nyumbani, hapo unamwacha na nani?
Ah, hapo hakuna shangazi, hakuna nani atateseka.
Hamna mfano mambo ya misosi, wewe ukija sijui na chips tu usiku sawa. Sasa
Sema mwenyewe mkali ujue kuhusu masuala ya dongo anatoa ujue. Guarantee.
mambo ya chips usiku hasa hapa mchana. Sasa wewe cha kufanya hapa wewe ni kumrushia nini? Hela tu kule kule safi anasoma.
Hela, sure.
Yaani yeye apate mahitaji yote safi. Apate madaftari, kalamu. Yaani hicho ndio cha kuzingatia. Zingatia yani kila mara.
Asa nikikupinga wewe mimi nitakuwa na kama rais wa kwanza nchini mwalimu. Ticha, poa mwanangu.
Haya hapo hapo.
Shimo, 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 shimo.
Mama tu mwanao nimekuja. Nataka nimwache yule bwana.
Kweli?
Kweli?
Mwanangu umeamua la maana.
Mbona vigelegele hivyo unapiga kama kaka anataka kuongeza mke wa pili?
Sasa kumbe yani vigelegele hivi ni kama kakako ameshaoa.
We.
Jinsi ninavyofurahi mimi kwenye nafsi yangu kabisa kabisa. Yaani mwanangu nakupa hongera.
Hapo tu mamangu, yani katika mamangu siku kitu ulichokiongea kizuri leo. Sasa mama, nimekuja mwanao, nataka unipe mbinu.
Yaani mwanangu wala usijali, mradi umeamua hivyo, mimi nitakupa mbinu mpaka za uvunguni.
Mbinu gani tena za uvunguni tena mama?
Aya, wewe utaziona kuna mbinu za angani na mbinu za mvungu. Hivyo hivyo. Kwa hiyo mwanangu mimi nitakukabidhi kila aina. Mimi nataka watu wakuheshimu hapa mtaani.
Au ndo kwenye mambo yetu yale mama.
Ama wewe unauliza makofi polisi wakati ndio kwa
Wewe natembea na vimba ile.
umeona eh? Mimi ndio Biti Lukundu.
We.
Ama wewe unaona mimi nadharaulika eh?
Ai, mama kuna mtu ananimkomesha huko. Ai.
Hivyo eh? Sasa we
Yaani nakwambia mama wewe, acha tu. Ai, nitaogopeka, nitatembea ki bondia bondia.
umeona eh? Kumbe wale wote waliokuwa nakudharau watakuheshimu kwa siku.
Yaani katika mamangu siku kitu ulichokiongea kizuri leo.
Umeona eh?
Kuna mshenzi nataka nikamkomeshe naye.
Hivyo eh?
Ai, mapema sana. Au wow.
Welete jina lake tu hilo, atakuja kukupigia magoti mwenyewe.
Ai, mapema mama.
Mimi ndo Biti Lukundu, sishindwi na kitu. Hiyo kazi ndogo hiyo.
Kabi.
Jina lake si unalijua?
Mapema sana.
Ah, basi utamkanyagia hivyo hivyo. Nataka umwambie osha sufuria, anaosha.
Nakwambia mama aje kufua nguo.
Tandika kitanda, anatandika. Eh?
Wewe unataka kufulia nguo zako au?
Nguo zangu mimi itakuwa malonyaronya, akufulie wewe. Zangu mimi hawezi.
Uwe na bibi unapenda kujishusha wewe.
Ah, sasa kwangu mimi nataka wewe tu utakachosema wewe, yeye akubali.
Shimo, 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 shimo.